0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
0 0 0 to hero.
Zero to hero.
Zizi 0 0 to hero.
Ndiyo, zero to hero. Tumetoka chini nao tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
0 to hero.
Sio kwamba movie hazipo, zipo, na mimi nimefanya movie
Eh. Mm.
nyingi tu tena kubwa, lakini soko lake kidogo liko chini, limeshashuka tofauti na of course tunatamani kurudisha na tunalirudisha, tunataka turudi kwenye ile peak ya zamani.
Mm. Liko chini. Mm. Mm.
Sidhani kama tunaweza tukaipata ile peak ya zamani kwa sababu tayari series zimeshakuja na tuko tunafanya vizuri zaidi kwenye series.
Na zimefika wapi?
Yes.
Okay.
Yeah.
Bongo Movie imekufa na Kanumba. Kauli kwako iko
Ah, wewe naomba niache kidogo. Mimi ni nani? Ukisema Bongo Movie imekufa. Leo hatuoni series bro.
chipo.
Wewe umetoka kusema nini hapa Ahadi? Baada ya Ahadi uliona nini?
Na Single Mama na nyingine Simia.
Baada ya Single Mama umeona nini zingine na zingine na zingine na zingine na si za familia umeiona.
Mm.
Sasa Kanumba kafariki lini?
Kwa hiyo tujaribu kuwa tuna hicho kitu tuna kiwe, yani walimwengu inabidi hilo neno walifikie.
Yes, kwa sababu Kanumba amefariki muda mrefu, lakini ndio kwanza tunaendelea kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Uone sasa hivi mpaka movie nzuri zimetoka. Kuna Vuta Nikuvute zimetoka.
Yeah. Yeah.
Kuna Peponi whatever. Kuna watu wanafanya mamovie mazuri.
Yeah. Mm.
Kanumba yupo bro.
Yeah.
Yupo. Si hayupo?
Hayupo ya.
Ma series mangapi anatoboa hapa sasa hivi? Kina Mama Kimbo, kina nani Kombolela so whatever.
Yeah. Mashilingi si manini yanatoboa, yanaenda.
Mashiri, yes, kina Moyo sijui nini. Kanumba yupo.
Hayupo.
Hamna waigizaji ambao wanafanya vizuri.
Wapo.
Brenda mimi mwenyewe nipo. Kwa hajaondoka nao, tupo na tunaendelea kuwepo na tunafanya vizuri.
Mm.
Na nadhani baada ya miaka miwili zaidi ndio mtatuelewa vizuri, kwa sababu sasa hivi watu wana hasira na kadri wanavyoendelea kufanya kazi wanazidi kufanya kazi nzuri zaidi, kwamba like nafanya, nataka kufanya extra kuliko ya huyu aliyefanya.
Okay. Mm. Fine.
Yes, na maana mbeleni kutakuwa kuna kazi nzuri zaidi.
Mwanzoni Bongo Movie walikuwa ni wako mbele ya Bongo Flava, na ili mtu wa Bongo Flava apande atoke na mtu wa Bongo Movie apitie huku amtukane huyu gombane na mtu wa Bongo Movie ili apite.
Yeah.
Kuna nini kilitokea hapa katikati kidogo, papa watu wa Bongo Flava wakawa wanafanya vizuri kuliko nyinyi wa Bongo Movie.
Kufanya vizuri ni issue nyingine, kuna kitu hujakielewa.
Mm. Mm.
Kila sekta inafanya vizuri.
Yeah.
Kama ninavyosema, soko letu sasa hivi limekuwa kubwa hata sisi.
Mm.
Kwa wanaojua kazi zetu vizuri watasema soko letu liko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo na wao pia kwa upande wao wako vizuri.
Mm.
Nadhani hapo kuna vitu unavichanganya. Nadhani si utakuwa unazungumzia kiki,
No. Nazungumzia mafanikio, yaani nazungumzia kwamba wenzetu wa trust wameanza kwenda international, wanaenda international na tunawaona wanafanya mambo makubwa, lakini tukirudi kwa upande wenu mwanzoni, kabla ya hawa waliosimama, ukija kuchukua wasanii watatu wenye mafanikio walikuwa wanaanza wa Bongo Movie ndo wanafuata watu wa Bongo Flava.
lakini mimi bado nakupa nafasi, nenda kafuatilie vizuri.
Okay.
Huku Bongo Flava bado itasimama kama hao, na sisi bado tuko, yani tuko pale pale, kwa sababu hata sisi tunafanya kazi za international. Mimi mwenyewe nimetoka kushoot kazi ya international na imeonyesha, nimeshoot Binti, Binti ni international.
Mm. Mm. Mm.
Vuta Nikuvute ni international.
Yeah.
Peponi, yani ndio maana nasema inategemea na what's your point there, lakini kila nafasi inatumika vizuri.
Mm.
Bongo Flava anafanya vizuri na sisi sasa hivi tunafanya vizuri.
Tumeona wakina Brenda wengi, yaani tunaona kina Brenda wanakuja wanafanya vizuri, wana hit na nini na vitu kama hivyo, alafu maproducers wa kike Bongo wanakuwa wachache wa movie.
Yeah.
Changamoto ni nini?
Hiyo sasa nadhani changamoto binafsi, na sisi ni waoga, itakuwa eti. Mimi naona sisi ni waoga. Lakini sio kwamba eti hatuwezi kufanya.
Ndio. Mm.
Hapana, tunaweza kabisa kufanya, isipokuwa sisi ni waoga.
Mm.
Lakini sio kwamba wote ni waoga.
Mm. Ndio.
Chuchu Hans kafanya, Jennifer Kiaka kafanya,
Ndio fanya. Mm.
Nani mwingine mwanamke? Tea Ndumbangwe Misayo kafanya, Johari kafanya, Lamata yupo, dada yetu ndo sasa hivi anatufanyia vizuri zaidi, na wengine na wengine ikiwemo mimi najipanga, sio muda mrefu.
Mm. Mm. Lamata. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio muda mrefu tutaanza kuchuana, kwa sababu sasa hata sisi wadada tumeona kumbe hii fursa tunaweza tukaifanya na tukaifanya vizuri.
Mm. Mm. Tunaweza tukafanya, yes.
Yes. So na kuwashua tu, sio muda mrefu tutakuwa wengi zaidi na tutafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm. Biashara nyingi za sanaa zinaenda kwenye digital platform. Kwa upande wa movie ikoje hii biashara kwenu? Yaani mnafaidika vipi na digital platform?
Hiyo sasa si unaijibuje?
Kuna ma site makubwa ambayo yana distribute movie na nini na vitu kama hivyo. Kwa upande huu wa Bongo Movie, naona ni watu wachache sana ambao wanatumia hiki kitu kama fursa.
Yeah.
Wanakwama wapi?
Sijui ni uvivu wa kufikiri.
Right?
Mimi nahisi kama ni uvivu wa kufikiria. Kwa sababu mimi ninachoamini kila mtu anaweza kafocus alafu na hicho alichokifokasia kikaenda vizuri.
Mm.
Mimi nahisi kama vile bado elimu hatuna, bado hatujapata elimu nzuri, alafu hatuja focus.
Mm. Mm, yeah, okay. Mm. Mm.
Yes, lakini kikubwa hapo ni bado hatujaipata elimu.
Mm. Okay.
Yaani kujua kwamba hapa kuna fursa na fursa hii ukifanya hivi kinatokea.
Mm. Mm.
Nadhani kikubwa ni elimu, bado hatujapata elimu kubwa.
Okay.
Yeah.
Ni elimu tu, lakini tunategemea kufanya vitu vizuri, si ndio?
Yeah.
Okay.
Yes, very soon.
Mm.
Na uzuri kuna watu ambao wanafanya, kwa hiyo kadri unajua, unaona kwa mfano sasa hivi Bongo Movie unavyosema mwanzo haikuwa hivi, lakini kadri unavyoendelea kufanya vitu vizuri vinazidi kuja, vinazidi kuja.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo najua sio muda mrefu watu pia watapata hiyo elimu na watafunguka zaidi.
Gumu gani ambalo ushawahi kupitia ukaona maisha hapa mimi yanaisha ya dunia? Yaani ushapitia msala ambao ni mzito sana kiasi kwamba ulikupoteza kwenye ramani ya,
Msala wa kimaisha.
yes, wa kimaisha, wa kikazi na nini.
Kwenye kazi changamoto zetu ni zile zile.
Mm.
Changamoto ya kikazi ambayo ngumu ambayo nilipata,
Mm.
sitaki kuitaja, lakini kuna kazi fulani nilifanya jamani kwa ugumu sana. Of course haikuwa ngumu, lakini mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu mwenye aliandika hiyo kazi alikuwa hanihitaji mimi kabisa. Hakuwa ananitaka kabisa, na alikuwa ananiambia hivi live kabisa like yes, sio story yako.
Sikutaki.
Yaani ile muandika si wewe. Kwa hiyo no, director amekuchagua na mwenye kazi yake kuchagua, lakini niliyekuwa nimemfocus hakuwa wewe.
Lakini ukakaza. Mm. Sio wewe.
Kwa hiyo nilikuwa mnyonge na nilikuwa nalia sana. Like sasa director ananihitaji, anakwambia no no no, mimi nakuhitaji wewe.
Mm.
Hatutaki kufanya exchange. Mwenye kazi yake anasema no, mimi nakutaka wewe, lakini mwandishi akasema no, nataka kuona, lakini she's not ambaye mimi nilikuwa namtaka na niliyemwandika.
Nakutaka wewe. Sio wewe.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni nzuri sana, lakini mwanzoni nilifanya kidogo kwa ugumu.
Mm. Mm.
Lakini kwenye maisha ya kawaida changamoto huwa ni nyingi.
Ndio.
Ni nyingi, ila sijawahi kufikia hatua ya kusema jamani yangu to die no. Wewe napenda watoto wangu we.
Mm.
Ila kuna changamoto tu fulani mimi nilishawahi kuingia jela kwenye coincidence tu fulani ya muda mfupi tu kidogo, lakini nisha kuikaa jela kidogo jamani, mimi jela nishaingia kidogo sana, yani kwa muda mfupi kama nusu saa hivi, lakini imenitia doa mpaka ni jamani, sasa mimi
Mm. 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 Mpaka nikaingia jela imekuwaje?
umenielewa. La kitu kingine
Sema unanithibitishia ni jinsi gani ambavyo ni mpambanaji.
of course
Kama imefikia level ya hivyo, yani wewe sio mtu ambaye unatakiwa kulinganishwa kabisa.
yeah, mimi nishaingia jela kidogo tena Central Park kidogo kwa muda mfupi vup, kwa sababu mwekeni huyo nakuja kusuka tuende bwana, shaka hapa kaka nusu saa, kwa nimechafuka mimi maisha jamani, kwa kweli kwa maisha naingia jela mimi.
Mm.
Yaani nikamwomba Mungu kwamba isije ikatokea tena. Yes.
Tulikuwa na msala gani? Tumepigana tukafanya nini?
Huo tuuache kidogo, it's private.
Mm.
Alafu kwenye maisha yangu ambayo niliumba, yani hiyo ndo niliumba kiimani.
Mm. Mm.
Niliumba kiimani, niliumba kihisia, niliumba kibinadamu, niliumba kila kitu. Yaani niliumba kifupi.
Mm.
Ni pale ambapo nilifarikiwa mama yangu mzazi. Yaani mama yangu mzazi alipofariki ile kusema ukweli niliona nimelost.
Nimelost a lot. Yani niliona maisha sasa yamekuwa, yani how I can live without mtu ambaye umemzoea, mtu ambaye mimi mama yangu alikuwa ni zaidi ya rafiki yangu, ambaye nikiamka tu asubuhi mtu wa kwanza kumpigia yeye.
Jamaa.
Yaani kifupi nilikuwa namuita kifuko, kifuko kwa maana kwamba kila kitu namwekea.
Eh,
Namwekea. Yaani tatoka kuna hasira.
eh.
Yaani nilikuwa nampa kile kitu na furaha, nampa nimepata kazi mpya, nampa nimefanya chochote kile. Na yeye alikuwa ni mtu tu anayepokea, mwanangu pia.
Mm.
Yaani kwa hiyo ilifikia hatua nimeishi naye kama rafiki. Yaani sio mama tena. Na yeye kwanza tulikuwa tuitane mama, shoga yangu.
Mm.
Shosti, shosti, shosti hivyo. Kwa hiyo yule mwanamke alivyofariki nimeyumba. Anatimiza mwaka huu, mwezi huu tarehe 28 mwaka mmoja, lakini sijawahi kuaccept situation. Sometimes nikikaa akili inarudi tena, nalia, naanza upya, namshukuru Mungu, namuombea. Kwa hiyo ni coincidence ambayo mimi ilinipitisha pagumu mno, yani ile miezi ya kwanza ile nilikuwa ni mtu wa kulia tu, najifungia ndani, nachanganyikiwa, sijui naanzaje. Mtu ambaye yani nimekuja kufuta namba yake juzi, nilikuwa sometimes imenikuta jambo napiga simu. Yaani napiga mimi mwenyewe, napiga simu yake. Kwa hiyo hiyo situation kwa ngumu kusema kweli kwangu. Ngumu sana. Lakini namshukuru Mungu, mimi ni Mkristo, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila jambo, na najua ni mtihani, na huo mtihani alinipa, lakini amenipa sababu ya kutokea.
Yeah.
Inawezekana ndio maana nafanya kazi zangu, ndio maana vitu vyangu vingine vinaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Mm. Okay.
At least naweza nikasema naanza kumshukuru Mungu, kwa sababu mwanzo nilikuwa siamini. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, ndio binadamu.
Da, pole sana. Najua maumivu ya kumpoteza mzazi.
Thank you.
Au umelelewa na mama na baba?
Hapana. Hiyo bahati kusema kweli sikuwahi kupata.
Kwa nini?
And that's why nilikuwa nampenda sana mamangu. Kwa sababu mimi nimelelewa na mzazi mmoja, nililelewa na bibi mpaka darasa la 7, baada hapo nikaanza kulelewa na mama yangu, nimeishi na baba kidogo tu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo malezi mengi nimepata kwa mama yangu. Kwa hiyo that's why nilikuwa nimewekeza sana kwa mama. Sana sana sana. Yaani hili ndio pigo kubwa mno kwangu. Labda baadaye itokee jingine, lakini kwangu mimi ndio limekuwa pigo kubwa sana.
Mm. Yeah. Kuna watoto wengi ambao wamelelewa na mama na wana wish kuwa kama wewe. Unaweza kutugusia kidogo hilo swali?
Sijui nikujibuje ile swali lako.
Mm.
Kulelewa na mzazi mmoja haimaanishi kwamba hawezi kuwa strong.
Yeah.
Haimaanishi. Ustrong unakuja wewe tu, upevukaji wa akili yako na jinsi ambavyo mama yako anakupa malezi. Mfano, mimi kwetu ni mtoto wa kwanza.
Mm. Mm.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo the way ambavyo mama yangu alikuwa ananilea like I'm very strong. Kwa hiyo mimi nimelelewa nikiwa nafunzwa mimi ni dada.
Yeah.
Mimi ni dada kwamba like ukiyumba wewe tumeyumba.
Tumeiumba familia.
Umenielewa? Kwa hiyo ukiyumba wewe wadogo zako wameyumba. Kwa hiyo mimi nimelelewa katika misingi ambayo mama yangu amenifundisha strong, very strong.
Mm. Yeah.
Sometimes unakubali mtu akwambia no, don't cry. Unalia nini?
Mm. Mm.
Yaani unalia nini? Wewe mkubwa dada. Kwa hiyo inafikia hatua huwezi kulia, unaliaje wewe dada bwana?
Utakiwi kulia, unaliaje?
Ukiona basi lia kidogo.
Mm. Utoe machozi.
Yaani sio ile za kulia. Anakuambia wewe ni mkubwa, ukilia wewe dogo zako unafanyaje? Tunakutegemea, mimi nafanyaje? Aya, ukikwama wewe sisi tunafanyaje? Do you understand? Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimepitia kipindi kigumu sana, lakini ndio kipindi ambacho naniona nao Brenda.
Mm. Mm. Okay. Kwa nini wasanii wawe wa Bongo Flava, wawe wa Bongo Movie, wengi ambao wamefanikiwa wanatoka kwenye maisha fulani hivi ambayo hivyo mara wamelelewa na baba mmoja na nani mama mmoja, labda wamekataliwa wengine na baba na nini, inakuwaje wanakuwa na hasira sana?
Yes.
Kuna nia hii?
Kuna struggling.
Mm.
Ukishakaa sehemu ukawa unategemezi, huwezi kuwaza plan B. Lakini ukikaa ukajiona kwamba mimi ndio kila kitu kwenye familia yangu, lazima uwaze plan B.
Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo hata mimi ambao wananiona Brenda, kuna vitu fulani mimi napenda sana kuishi maisha ya private, lakini wengi wao hawanijui who I am.
Mm. Mm.
Baadhi ya wachache sana wanajua kwamba who is Brenda na Brenda ana nini, anamiliki nini, wachache.
Wanajua, yeah. Yeah.
Au wachache huwa wananiuliza kwamba umefanya nini, yani umefanyaje, lakini my answer is strong. Yani kuweza kubeba mambo, kuweza kubeba ule utoto wa kwanza. Unajua ukiwa mtoto wa kwanza,
Mm. Mm. Ni lango.
yani ni lango, ni zigo, yani kwamba wewe hutakiwi kulia, yani hutakiwi Sikitika.
Mm.
Yani wewe ni mtu tu wa kusema it's okay, ukaenda ukalia pembeni, lakini mbele ya wadogo zako, mbele ya mama yako mzazi, wewe you are very strong. Yani kama wewe ni fresh, yani mama vipi, ah fresh, yani kumbe una kitu kutoka pale unalia kwenye gari, ukirudi ah fresh mama, niko fresh.
Kabisa. Hiyo. Fresh fresh.
Ah mama, labda mama yako atakwambia mimi naomba 50,000. Huna, lakini kumwambia mamako huna wizi.
Una hiyo unaona unyonge.
Fanya plani, ah baba mimi nimepata 30,000. Ah mwanangu nakupenda sana.
Mm.
Yani anaona kama vile ipo.
Mm.
Kumbe wewe umepana, yani umepambana kweli kweli, umefanya plan B kweli kweli kupata ile pesa. Kwa hiyo hii ndio imenifanya mimi sasa hivi nimekuwa Brenda, nimeweza kujitegemea na naweza kujitegemea kwa chochote kile, na namshukuru Mungu, mamangu amefariki, nimejengea nyumba.
Mm. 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 Yeah.
Yani kafasi mzuri, sio nzuri sana lakini wengi wenzangu hawajafika, yani hawajafikia ako ka level, lakini mimi niliweza kuwaza nyumbani, niwaze mama yangu.
Mm. Mm.
Sisi tumelelewa kimaskini, of course.
Mm. Mm.
Tumeishi kimaskini, yani maisha tu ya kawaida.
Nilikuwa nakuja hivyo.
Yes.
Nakuja hivyo.
Yani maisha tu ya kawaida, milioni 3 tu ya kubabaisha babaisha, lakini mimi nilikuwa nachukia yale maisha.
Mm.
Na nilikuwa namwambia mama, I hate this life.
Mm. Sipendi.
Sipendi, yani sipendi. Naona watoto wenzangu wako kwenye mandinga, wanakula soseji. Unajua sisi soseji unaipata kwa bahati, mayai.
Kwamba
Ndugu yangu yai la 300 tu lile, lakini mama kutolea 300 kukupa naona bajeti, umeelewa eh? Sasa I was like no, mimi sio maisha yangu.
yeah, sure.
Yaani mimi kuna maisha ambayo mimi nataka mamangu ishi na mimi niishi.
Mm. Niishi, yeah.
Yes, ndo hapo unaona struggling sasa zilivyoanzia.
Mm.
Unaona hapo ndo nilikuwa nafanya kazi kwa nguvu, nafanya kazi mpaka usiku, nafanya matangazo yangu mimi kwa nguvu sana. Wanaonijua wanajua.
Mm.
Tunao shoot, tulikuwa shoot za familia kwa na tunashoot mpaka asubuhi, lakini unapata ile hela unajua kabisa hii I have my target.
Okay.
Yes. Lakini namshukuru Mungu nao siko kwenye maisha yale, lakini siko kwenye yale maisha ambayo nilikuwa naishi mwanzo.
Mm, lakini angalau ulikuwa unaishi.
Yes, siko huku, siko huku. At least mtoka niko kwenye kalevel fulani, angalau na mimi naweza nikasema jamani, hata soda jamani.
Mm. Najisikia sasa hivi kufanya kitu fulani, acha nifanye.
Mimi hata mimi jamani, saluni katoa hata 50,000 jamani, nywele hivi.
Eh,
Nimejisikia kupata hata simu jamani, nywele macho matatu jamani.
eh. Hatari sana.
Yeah.
Nani ambaye una wish kufanya naye kazi kwenye Bongo Movie hujawahi kufanya naye kazi?
Oh, dadangu Mona Lisa, I love you.
Mm.
Yani Mona Lisa natamani kufanya naye kazi. She's my sister.
Mm.
Tuna mazoea, tuna ukaribu lakini sio sana, lakini tuna ukaribu ambao sometimes tunapigiana simu.
Mm. Mm.
Na kila siku namwambia ndoto yangu. Of course namwambiaga.
Mm.
Namwambia when I was young nilikuwa natamani kuwa kama yeye, japo nilikuwa natamani kumzidi zaidi, unajua.
Mm. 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 Lazima nataka
Yes, yani unamtamania mtu kama like niwe kama yeye lakini nizidi.
Mm.
Kwa nilikuwa natamani kupita ambazo anapita, kupita kwenye kazi, kuwa na behave za kazi, heshima, whatever.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa natamani na namshukuru Mungu sijamwangusha.
Mm. Mm.
Napita mule mimi ndio maana mimi cheusi mangala.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mimi cheusi fresh.
Mm.
Dadangu apendi ma makeup mengi na mimi kanikuta maisha yangu ndo haya.
Haya, yeah.
Lipstick tu kwa ajili ya tu ya interview leo.
Mm.
Sina mambo mengi.
Eh.
Maisha yake ya kubehave kwenye kazi na tamani kubehave kama yeye, kwa sababu yule anapata deals kwa sababu ya behaving, kwa sababu ya kujitambua.
Mm. Mm. Mm.
Ya tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye kazi zetu, lakini kujua wewe ni nani na nani anatakiwa kufanya hivi kazi hizi saa ngapi, Brenda ni nani, ni huwa ni kitu kigumu.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona scandals zinakuwa nyingi sana, kwa sababu tunapokuwa tunaona kwenye TV watu wengi wanahisi vile ambao wanahisi.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanakuaga mengi sana.
Yeah. Mengi sana.
Yes, na tunapata challenge, of course tunapata challenge guys.
Yeah.
Yani wababa mnatukomesha.
Mm, mm.
Yani mtu akikuona kwenye TV ndo anaona kama like anaweza tu akakupata. Yes, kwa hiyo
Akakupata, yes, kwamba nimeact mimi mtu fulani, ah, kumbe okay, huyu anapatikana hivi.
yeah. Tunapata challenge sana. Yani jamani, mtu ache basi kututongoza tongoza ovyo, kwa sababu jamani sisi tuna familia. Unajua. Serious, mimi huwa naongea kila interview, unajua msitufanyie hivyo jamani, na sisi tuna familia, tuna wapenzi, tuna watoto, tuna wanaume wapo. Ni kweli, unajua hiki mimi napenda kukiongea kwa niaba ya wenzangu. Inawezekana labda wenzangu wanafurahia, lakini kusema kweli DM yangu inajaa, jamani mnatutongoza sana.
Mm. Ndio.
Sikia kaka. Mimi niko serious kwenye hili. Yaani we are not cheap. Yaani sio, hatuko rahisi.
Eh.
Especially mimi siko rahisi vile ambavyo nyinyi mnaniona, labda nimeingiza sehemu fulani kama malaya au nimeingiza sehemu fulani kama mimi natoka na mwanaume huyu, natoka na mwanaume kwa mfano kwenye Sinia mule ni kwa kweli sinia.
Mm. Mm, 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 mm. Mm.
Sasa mimi si yule, sio yule, ni Anisa.
So, yeah.
Anisa kwenye sinia sio Brenda.
Yeah.
Mtu akikuona vile unaigiza mule akahisi kwamba wewe ya cheap, no.
Mm.
Yaani sio rahisi hivyo. Yaani naweza nikatoka, lakini nikatoka na mtu wa kwangu.
Mm.
Tuna mahusiano sisi, tuna familia, tuna wazazi, tuna watoto.
Mm. Mm.
Mfano mimi na mtoto wangu wa kiume. Kwa hiyo normally mimi siwezi nikafanya vitu vya kijinga kwa sababu nina mtoto mkubwa ambaye tayari naye anaingia kwenye teenager.
Yeah.
Sasa akiona hivi vitu ambavyo na nini, na ndio maana unaona mimi nashindwa kufanya skendo na siwezi kabisa kufanya skendo ambazo za kuni.
Anajitambua. Unamdisappoint. Yeah.
Sio kwamba sipati watu ambao wanakwambia let's do this. Siwezi kwa sababu naangalia mimi na familia na watoto ambao wanakuja wanachipukia, watakuja kuona madudu yangu, unajua nitaweka kwenye position gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vile vile uko kwenye mahusiano, unatamani mwanaume wako naye akuone kwamba you are strong.
Mm.
Sio kwamba hajui kama tunatongozwa.
Yeah. Mm. Anajua.
Anajua, lakini naye anatamani apate mwanamke ambaye amenyooka, unajua hivi.
Nyoka, anajitambua kitu.
Yes, wanayejitambua. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi nipumzishe. Nachoka. Mnanichosha jamani.
Zinadi neema baraka.
Zinazidi. Yaani mtu akikuona hivi anaona kwamba jamani huyu dada anaweza kumwingia kwamba yani mimi niko nani huko nitakupa hiki. Jamani nyinyi msitufanyie hivyo jamani.
Lakini kuna wenzako kwa mtaani zinavyosikika wanatumia Bongo Movie kama platform ya kupata hivyo vitu.
Sisi wanawake hivyo. Yeah. Yeah. Sio wote. Na ndio maana ukiangalia vizuri hawana mafanikio. Believe me.
Mm.
Ukiangalia vizuri wanaofanya hizo kazi hawana mafanikio. I swear, chunguza.
Mm.
Nakupa hiyo option. Chunguza.
Mm.
Wanaofanya hiyo kazi hawana mafanikio kabisa.
Mm.
Wanaishiwa kutumiwa, imeisha.
Mm. Okay.
Ukinitafuta private nitakwambia what ninamiliki.
Mm.
Na wewe mwenyewe utabaki tu unashangaa. Unashangaa kwa sababu gani? Najisimamia. Nafanya kazi yangu, niko street na mwanaume ambaye najua niko naye purposely kabisa, tunashauriana vitu vingine vinaenda. Lakini ingekuwa natumika tu for nothing.
Mm.
Na wewe usingemuona huyu Brenda ambaye unayemuona hapa yuko strong.
Yes.
Yes, ningekuwa nimeshachoka, nimesha nini kwa sababu natumika kila siku.
Mm. Mm. Yeah.
But nimechagua njia hii ambaye si yenye starehe.
Mm.
Narudia, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kwenda disco, sijawahi kufanya anasa yoyote wala klabu sijawahi kwenda.
Mm.
Of course nachekwa sana. Nachekwa, yani mashosti najua mnanicheka na wananichekaga kweli kwamba like,
Why not?
lakini mimi ni mshamba sasa hivi, lakini mimi ni mjanja sana wa baadaye kwa sababu sioni sababu ya kutoa eti 50,000 nikanywe pombe, 50,000 na matofali mangapi bro?
Mm. Mjanja wa ajayo.
50,000 na mifuko mingapi mimi ya simenti? 50,000 mtoto wangu hajaenda shule. 50,000 sijanunua nido la mwanangu pale mdogo nikaongeza pale 30,000 nikapata nido kubwa. Do you understand?
Mm.
Kwa hiyo kila mtu na starehe yake. Simaanishi kwamba watu wengine wasifanye starehe, lo, wafanye, lakini kila mtu na vile ambavyo anaweza akafocus, akaangalia yeye anakitaka nini, akaangalia mimi Brenda target yangu ni nini?
Mm. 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 Ni nini? Yeah.
Yes, what am I target there? Ndio maana unaona mtu anaweza kwambia no, utakuwa umeloga wewe.
Yeah.
Haiwezekani kila kazi upo. Sio kila kazi, the way you behave.
Mm. Mm.
Unaenda kwenye kazi ya mtu, unaenda fika kwa wakati, unafanya kazi nzuri.
Mm.
Unajua kazi nzuri ndio maana inakupa platform.
Kubwa. Yeah.
Yes, ndio maana unaona mimi nashindwa kufanya skendo kwa sababu naamini kwamba nikifanya kazi yangu nzuri, boom, utakuja tu bro.
Mm. Natengeneza lazima
Si ndio umenipigia simu?
wapo wengi ambao wanapigia simu lakini
Yes, na next time wewe utapiga simu na kuambia nitumie hela.
kabisa.
Yeah, utatuma hela kwa sababu kazi ndo iseme.
Ndio.
Sio kutengeneza skendo ndo zikupe eti marriage. Skendo zinakuharibia kwa sababu utafanya leo, lakini kizazi na kizazi na kizazi na kizazi, skendo itabaki.
Mm. Na kizazi na kizazi, generation to generation.
Generation, yes. Hawezi kupata ubalozi, hawezi kupata chochote kizuri cha kiserikali ambacho kitakupa wewe marriage kubwa ukasimama mbele kwamba I am Brenda, mimi ni balozi wa, utapata wapi?
Mm. Wa.
Utaishia balozi wa nguo za ndani, utaishia balozi wa lipstick ambazo tu it's normal.
Mm.
Do you understand what I'm talking about? Yes, hicho ndio ambacho mimi nakimaanisha.
Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo tatizo la sisi wadada hatujui what we need. Hatujui tunatakiwa kufocus na nini. Sijui mimi kabisa Brenda nataka nini, ndio kinachotufelisha.
Elimu. Elimu.
Yes, elimu. Tuna elimu ndogo sana.
Napenda sana unachokielezea, ndio maana niona nafanya interview na wewe, nakupa muda sana kwa sababu ninapenda sana kitu ambacho unaongea.
Thank you. Thank you so much.
Napenda jinsi ambavyo unaongea, napenda jinsi ambavyo unatoa elimu.
Thank you so much.
Yaani wanasema Bongo Movie ili upate nafasi sana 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 Mara nyingi sana ni wanatumika na waandaaji na vitu kama
Oh no. Thank you. Hilo labda kwa wengine. Lakini mimi kama mimi hapana.
hujawahi kukutana na hichi nani kwenye kazi?
Kukuapproach ni normal, kuapproachiwa ni kawaida, lakini mimi kabisa kutoa ngono kwa ajili ya oh, sijawahi na haiwezekani na haitotokea kwa sababu I trust my work.
Mm. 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 Na haitotokea.
Nafanya kazi nzuri ambao utake usitake tu utaangalia. Na ukiangalia utazunguka tu, utaona kabisa kuna karakta huyu dada inamtaka.
Utanitafuta.
Utakuja tu, usipokuja yeye atakuja mtu mwingine. Kwa sababu uzuri wa hii karakta, nafasi yangu kama Brenda hawezi kuchukua mtu mwingine.
Mm. Mm. Haipo.
Haipo. Yaani na ndio maana unaona napata deals nyingi kwa sababu hakuna mtu anaweza fit, hamna mtu anaweza ingiza kama Brenda.
Mm.
Whatever nitapewa nafasi ya umalaya leo, kesho nitacheza doctor, kesho lakini kuna uniqueness.
Kitu ulichonacho cha peke yako.
Yes, hamna mtu mwingine, yes. Na kila mtu ana cha kwake.
Mm.
Yaani mimi nina cha kwangu, mwingine ana cha kwake, yule ana cha kwake. Yeah, kwa hiyo kila mtu anakuwa na cha kwake.
Mtu ambaye anataka kuingia kwenye Bongo Movie, yani kuna mtu anapenda sana kwamba okay, mi napenda mi kabla sijaanza kuandaa hii project ya Zero to Hero, nilipitia comment za watu, umeona, na nikajaribu kutengeneza group ambalo linahitaji watu.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa kuniambia kwamba tunahitaji ufanye interview na huyu hapa.
Thank you so much. Thank you so much.
Oh,
Mwah. That's why I love my fans. Na fans wangu mimi nawapendaga. Kwanza fans wangu unajua sio wana.
wako real.
We ukizingua nakupa bwana hii umezingua. Sasa mimi waga ninachofanya na crop zile kazi zangu afu na post kidogo unakuta pale ukizingua sina hujacheza vizuri. Hapa bwana Brenda umezingua. Kwa hiyo I love my fans and nawapenda sana kwa sababu bila wao haki ya Mungu sio Brenda mimi.
Mm. Mm. Okay.
Yaani sio, kwa hiyo nawasikiliza sana.
Unamshauri nini mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye movie? Ni mdada, ni mkaka, anakufuatilia wewe kama shule yake, afanye nini ili afike ulipo?
Kama nilivyosema, cha kwanza waombe Mungu sana, wasali sana.
Yes. Mungu sana, yes. Mm.
Na kabla hujaingia kwenye tasnia, kama nilivyosema, tasnia hii ni ngumu.
Ngumu, yeah.
Ngumu sana, yani ngumu mno.
Mm.
Usiende tu kichwa kichwa ukadanganywa, utatumika.
Mm.
Na ukitumika ujue hautokuwa na soko mbele.
Mm.
Yaani soko lako lile litakufa kwa sababu ya wewe kutumika.
Mm. Mm.
Hakuna atakaye kutumia tena kwenye kazi. Na hatakuna atakaye kutumia kwa sababu umeshatumika. Ameshakutumia kwa namna nyingine.
Mm, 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 mm,
Yeah. Kwa hiyo ili uweze kutoboa lazima ujue unahitaji nini. Umuombe Mungu sana. You have to be patient. Patient nikisema kwa Kiswahili, patient ni uvumilivu.
mm.
Uvumilivu, yani kwenye kila jambo, kwenye kila zuri kunahitaji uvumilivu.
Mm. Mm, mm, mm. Ndio.
Guys, mnaniona mimi hapa ni Brenda, lakini Brenda huyu sio wa leo. Kama nilivyotoa historia ni wa muda mrefu, na yote haya ni kwa sababu ya uvumilivu na kujua what I need.
Sana. Mm.
Yani kujitambua kwamba mimi ni Brenda.
Mm.
Brenda nahitaji kufocus, nahitaji labda kufika international mfano, labda nahitaji kufanya kazi na JB, nahitaji kufanya kazi na wafanyakazi wote wakubwa, yani maproducer wakubwa.
Mm. Mm, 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 mm.
Sasa ili lengo langu litimie ni lazima niwe mvumilivu.
Mm. Okay.
Siwezi nikampata JB leo, siwezi nikampata kesho.
Mm.
So, lazima kuna time will come.
Mm. Mm, mm.
Yaani kuna muda tu utafika, JB mwenyewe atakutafuta.
Mm.
Na atakutafuta kwa nini?
Mm, mm.
Kwa sababu ya kazi yako.
Mm.
Atakutafuta kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho unakizungumza au unakifanya kwenye hiyo kazi, ambayo labda kazi fulani umeifanya, akakuona, akakupenda, atakutafuta.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo you have to be patient.
Mm.
Jamani, hakuna mafanikio ambayo yanakuja pu, hayapo. Lazima usagike, yani tena usagike. Tena kuna kipindi unasagika mpaka unakata tamaa, lakini hutakiwi kukata tamaa. Yaani unapigika mpaka unapigika, unaona sanaa hainifai.
Mm. Mm.
Lakini sasa hata Biblia inasema unapoona unapondwa sana, ujue sasa neema yako inakuja.
Mm.
Mimi kuna kipindi nilifikia hatua nafanya kazi afu kazi zikakata.
Mm. Hakuna simu, hamna nini.
Hamna simu, hamna nini. Hamna simu kabisa. I was like, lakini nikasema no. Kuna kazi zitakuja.
Kuna yes.
It's my time kuwapa nafasi watu wengine kufanya.
Mm.
Huwezi kuwa kila siku unafanya wewe.
Wewe tu.
It's a cycle. Kazi ni cycle.
Mm.
Kuna muda utapita, itakuja mtu mwingine, unarudi tena zamu yako.
Yeah.
Kwa hiyo nao niko tena kwenye piki yangu ile kwa sababu I'm a patient, nimekuwa patient, nimesubiri wakati wangu tena umekuja hivyo.
Mm. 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 Mm.
Na kitu kingine Tujifunze kushukuru kwa kile ambacho tunakipata. Kwa hiyo guys ambao nyinyi mnaanza, ukipata scene moja fanya.
Okay.
Ukipata mtu kakuta kwa scene mbili fanya.
Fanya.
Tena usitake hela na usitegemee kabisa kwa yeye ambaye unaanza utapata hela. Usiende kwenye kazi hii ambayo mimi naifanya au wherever sisi ambao tunaifanya ukasema target yako ni hela, utafeli. Kwa sababu huwezi kuwa mwanafunzi afu mwanafunzi ukataka kulipwa.
Ni hamna.
Ni hayupo. Yaani kuna ma legend wanafanya hizi kazi walipe, alafu wewe mwanafunzi ambaye ndio kwanza unaingia kwenye kazi nani akulipe?
Mm.
Even mimi tu nimefanya kazi sana nyingi mno za bure. Kwa leo mpaka nafikia hatua na mimi inalipwa ni kwa sababu nimehustle, nimekuwa patient, nimekuwa mpole sana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sometimes unajinyenyekeza, unaona hiki kitu nakijua kabisa, lakini sasa huwezi kujua kwa mtu ambaye wewe anakupa kazi.
Mm. Anakupa kazi ya.
Kwa hiyo inabidi wewe ujifanye ujui ili aendelee kukuona nduza ili akupe kazi.
Hujui. Mm. Akupe kazi.
Umeelewa?
Eh,
Na wenye kazi hao ndio wanachokitaka.
Mm.
Be patient. Yaani nimekuwa mnyonge, mpole, utapata kazi nyingi sana.
Mm.
Lakini ujifanye unajua kwenye mtu mwenye kazi yake, bro, huna kazi.
Mm. Ni kazi ya kwanza tunakupoteza
Calm down. Imeisha. Na wanaambizana.
kwamba huyu mjuaji.
Mjuaji. Mwingine, huyo mjuaji sana. Na watu wengi wengi, wengi sana wana vipaji sana lakini wameachwa. Ujuaji. Huwezi kumpangia mtu mwenye kazi yake.
Mjuaji.
Mpaka amekuita pale, that means kaona una kitu.
Mm.
Sasa kwa nini usimpe kitu ambacho anakitaka afu ukampa X?
Okay.
Ujuaji ukizidi ndio hivyo. Kwa hiyo siwavunji moyo, ila nawaomba wapenzi wangu.
Mm.
Hii kazi ni tamu sana ukifika kwenye hatua yangu hapa.
Mm. Mm.
Tamu. Nyinyi asikwambie mtu unaingia sehemu unalipiwa bili, sio mchezo ujue.
Yeah.
Mimi naingiaga sehemu supermarket nalipiwa bro.
Yeah.
Sio mara moja. Naingia sehemu mimi na labda hotelini nimekaa na naisubiri chochote, eh? Nashangaa tu. Kwa hiyo sio kama napenda, sio kama nimeenda pale sina hela, no, ila
Mm. Mm. Inatokea tu kwa sababu una fan base tayari umeshatengeneza.
value, yes, fan base na watu.
Mm.
Mimi nishai kusafiri kwenye basi, nimeingia tu vupu nikakutana na baba, true story.
Mm. Mm. Mm.
Nimeingia vupu akaniambia, Mungu wangu, yeah, I'm just searching for you. Yani nikamwona, yani yule baba alichanganyikiwa akasema naomba nirudishe nauli. I was like, jamani. Akationa nimeingia nimejifunika.
Eh, lazima nani brandi.
Vaa pullover, piga miwani yangu hapo. Kichwa ni cost tumeshuka nikaenda toilet. Yaani nashuka hivi, yani narudi kupanda huyu hapa. Akaniambia Mungu wangu, hey, jamani tumepanda na star jamani. I was like, jamani wewe mzee usinifanyie, nimejifunika muda wote watu hawanijui.
Eh,
Sasa huyo ndo akatoa attention.
eh.
Bro, nililipiwa nauli, ile yangu ya nauli ilirudishwa. Na tiketi tayari, lakini nilipewa hela yangu ya nauli, nikalipiwa chakula, nikapewa kila kitu.
Mm, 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 mm.
Na mpaka naondoka.
Okay.
Yes, mpaka ninakofika. Na pia nikapewa na hela ya taxi. Kwa hiyo value yako ni kubwa when it comes kufika kwenye hii level ya kwangu hapa.
Mm, mm,
Unakuwa uko kwenye value kubwa, alafu kuna watu wana mapenzi.
mm,
Yaani mtu anakupenda, anakubeba Brenda, anahisi kwamba yaani wewe ni mtu fulani mkubwa, but
mm. Cha mwisho, mashabiki wako na watu ambao wanakupenda unawaambia nini?
kama kawaida mimi sina kazi mbovu.
Yeah.
Sijawahi kuwa na show mbovu.
Mm,
Yaani nikisema hivyo mnanielewa. Yaani tangu wameanza kuniona na wananiona na wataniona mimi ni yule yule, lakini different color.
mm.
Leo narudi na rangi hii, kesho narudi na kazi nyingine yenye rangi nyingine.
Kesho na kinyonga kike.
Kesho jamani, na mzigo mmoja unaitwa Hatia.
Kinyonga pale.
Sasa hivi ndio nimeweka mezani mbaa tarehe ngapi unaanza.
Mm, mm,
Kwa hiyo guys, hey, niangalieni humo. Yaani humo nimebendi kidogo character. Humo ni mtu fulani mpole sana.
mm,
Mpole sana.
mm.
Lakini mtaona vitu vyangu. Na kazi nyingine nyingi, nyingi nyingi zinakuja nyingi sana. So tuombeane uzima na sijawahi kuwa na kazi mbovu. Kifupi, sina show mbovu. Yaani Brenda mimi waga sinaga show mbovu, nabadilikaga majina tu, Debora, kesho mwingine, lakini show yangu ile ile yani ya moto.
Mm.
Show show.
Social network.
Yeah.
Unakuwa mm,
Mimi bwana, mimi sio mtumiaji wa social network mengi.
mm, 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 mm.
Mimi nina Instagram, ukitaka kunitafuta nitafute kwa I am Brenda, yani I am, yani AM underscore 2 Brenda.
Mm.
Utaniona pale na kasura kangu aka keusi keusi.
Mm.
Ukitaka kuingia kwenye TikTok pia utaandika hivyo hivyo I am Brenda 1.
Kuna pia kasura kangu keusi keusi pale, kina macho macho hivi.
Twitter, Facebook watu.
No, huko sipo. Yani hiyo Facebook bado ndio maana nakwambia wewe wajuzi.
No, sipo.
Facebook ni wale wadogo wadogo.
Yes, sure, lakini kuna nchi ambazo bado zinaamini kupitia Facebook, mfano Burundi na Rwanda na sehemu nyingine, una mashabiki pia kule.
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo kuna mwanangu mmoja anaitwa DJ Flo yupo Burundi, aliniambia kabisa ukiingia kwenye interview na Brenda mwambie ni mwigizaji wangu bora ambaye ninampenda.
Yeah. Brain. Wiwi, nani unaitwa jamani? Mimi njoo bwana.
Anaitwa DJ Flo.
Hii, acha nani?
DJ Flo ni msanii mkubwa kutoka Burundi.
Hi DJ Pro, I love you so much wherever you are. Na naomba hii clip hii kufikie.
Yeah.
Sijui itakufikiaje, but I don't know. Wakukatia hata hiki kipande tu wakupe kwamba asante sana kwa kunifuatilia, nashukuru sana, nasikia nawe ni msanii mkubwa and natamani tufanye connection au tufanye communication yoyote, maybe Mungu anaweza kusaidia tukafanya kazi pamoja, labda ukaja Tanzania au mimi nikaja Burundi.
Yes. Yeah. Yeah.
Si unajua zile sisi wasanii kazi yetu ni moja, wherever unaweza kufanya kazi sehemu yoyote ile.
Yeah.
So nakupenda sana na
Asante kwa muda wako. Hii ni Zero to Hero ya EMP Africa TV. Mimi naitwa Mason Classic, behind the camera ni Tadi Nick na Javi West Kid. So tumeua interview. Tulikuwa na Neema Warere, mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Movie. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Toa maoni yako kwenye kipindi bwana. Next time tuwe na nani na vitu kama hivyo, wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, watu wengi sana ambao utakuwa unahisi unaweza kushare nao maisha na mapito ambao wamepitia kupitia EMP Africa TV. Utapata matukio mengi.
0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
0 0 0 to hero.
Zero to hero.
0 0 0 to hero.
Ndiyo, zero to hero. Tumetoka chini nao tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
0 to hero. 0 0 0 0 to hero. 0 yeah. 0 to hero. 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 to hero.